Maisha ya kwetu, kuna watu wanatuambia tunaishi maisha mazuri, lakini naweza kuambia kama hivi toka asubuhi sijalala, nimetumika usiku na mpaka saa hii sijalala, mida ya saa 9 mchana hivi, na naelekea nyumbani ili baadaye tena itakapofika saa 4 ya usiku nijielekeze tena kazini.
Come on.
So can you imagine? Tangia
Not doing it.
ngandafika nyumbani nioge, ule niangalie habari za mwingine. Kwa hiyo utakapojikuta naenda kitandani na saa 11 masaa 12 najikuta nimelala masaa ikizidi masaa 4 masaa 3:30. Kwa hizo ni changamoto ambazo tuko nazo huku kwetu. Kweli uhakika wa kazi upo. Nikitoka nikiacha hii kazi naweza nikatafuta ingine kazi muda mchache, siku mbili tatu mawiki nitapata ingine kazi tena nzuri zaidi ya hii ikiwezekana. Lakini changamoto ni kusema hauna muda wa kutumia zile pesa ambazo unazo. Kuna watu, kuna kampani ambazo zinatumika siku 7 za wiki, Monday to Monday, lundi to lundi. So unakutana hizo ni changamoto, na kila unapotumika masaa zaidi ndivyo jinsi gharama zinaongezeka. Nikisema leo nimepata 1000, basi nitajitahidi nipate angalau 2000. Ndio utazipata, lakini kila utakapata zile 2000 gharama zinaongezeka. Sijui is American system, ni system ya huko. Kama sio moto kupanda bei, itakuwa ni maji, kama sio maji itakuwa ni maji ya uchafu. Kwa hiyo tunapitia changamoto, na nyumbani ni rahisi. Kwa nini? Nyumbani shida ni moja, mtaji. Lakini ukiwa na mtaji nyumbani ni zaidi sana, kwa sababu unatumika biashara vyako ukiwa huru. Ya kuna methali inasema mgeni atabaki kuwa mgeni tu. Naweza nikaishi miaka 10, 20, lakini bado kuna system zingine ambazo za nchi sizijui, ama naweza nikazijua lakini
Oh, baby,
siko allowed, siruhusiwi kuzifata ama kuzifanya
run it.
kwa sababu wewe ni mgeni.
5, 0,
Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni changamoto.
5, 0, 0. Yeah, it's not your
Kaa pamoja nasi.